Wakati kocha Ashime akieleza hayo jana, timu hiyo ya Serengeti Boys aliiaga makamu wa rais wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kuitakia heri na mafanikio timu ya vijana ya Serengeti katika mashindano hayo. Makamu wa rais ametoa kauli hiyo kwa vijana wa timu ya Serengeti Boys na viongozi wa timu hiyo katika hafla ya chakula cha jioni aliyoandaa maalum kwa ajili ya kuwapa hamasa vijana hao nyumbani kwake jijini Dar es Salaam kabla ya kuondoka. Makamu wa rais amesema anaiamini kuwa vijana hao watafanya vizuri katika mashindano hayo kutokana na maandalizi mazuri wanayopatiwa na hivi sasa, ikiwemo mechi za kirafiki kwa nyingi walizocheza. Kwa upande wake, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amemshukuru makamu wa rais kwa kuandaa hafla hiyo ya chakula cha jioni, kwani imewapa moyo vijana hao na ametegemea wataenda kuiwakilisha vyema Tanzania vizuri kwenye mashindano hayo. Hawa hapa waziri na makamu wa rais.
Pia jana kwamba mwisho wa bendera ya Tanzania. Kwa hiyo langu mimi hapa leo ni kuwatakia safari njema, ni kuwatakia kila la heri mnapokwenda, ni kuwatakia ushindi kule mnapokwenda. Lakini nataka niwakumbushe kwamba hamwendi kushiriki, mnakwenda kushindana. Tumeambiwa hapa kwamba zinatakiwa timu nne ziingie katika nne bora ziweze kwenda kucheza huko mbele. Hivyo sina shaka, najua Tanzania nne bora tunaingia.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, umegusa sana nyoyo za hawa vijana kwa kuwakaribisha hapa leo jioni. Ndio maana hata captain tayari amesha book invitation nyingine ya dina. Maana yake ni kwamba tutashinda mambo mtatuita tena hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika familia mtoto aliyefanya vizuri hutiwa moyo, na hiki tunachokifanya hapa ni hicho, kuwatia moyo. Mtendaji mkuu wa TFF ameeleza kwa kirefu kazi kubwa ambayo vijana wanaifanya, kazi kubwa ambayo waliona mechi zaidi ya 12 vijana wanacheza kwa mafanikio makubwa.